Katibu wa CCM wilaya ya Namtumbo Comrade Acheni Maulidi ameongea na wananchi wa kata ya Magazini tawi la Sasawala. Hawa wananchi wamejitokeza kwa wingi sana kujisajili kwenye mfumo wa kielektroniki wa Chama cha Mapinduzi, hali ambayo imekuwa ya amsha amsha katika tawi hilo la Sasawala, na kwa makadirio hadi sasa wananchi waliojiandikisha takriban wamefikia 569.
Mimi naitwa Maulidi, katibu wa CCM wa wilaya. Niwapongezeni sana wana Sasawala kwa mwitikio huu mliokuja kusajiliwa wanachama wa Chama cha Mapinduzi, hongereni sana. Na hii imetupa hamu na sisi viongozi kuona kwamba lazima tusimamie zoezi lenu. Huwa kila kata, kila tawi tunapelekea watehama wawili wawili. Hapa tutaongezeni wawili tena wawe wanne, ili waishi waendelee kusajiliwa kwa pamoja, wote muishe. Na hii zoezi litafanyika ndani ya lisali 1.5, wote mtakuwa mmekamilisha. Kwa hiyo msiwe na wasiwasi wa kusema huyu amewahi, huyu amechelewa, wala hamna tatizo lolote. Wote mtasajiliwa na wote mtakaa kwenye mfumo. Tunaomba muwe na utulivu tu, na hii nawapeni hongera sana sana. Haijawahi kutokea kata zote tunazokwenda tukute watu wengi namna hii. Tunakuta watu wachache wachache wanakuja kidogo kidogo, lakini hapa Sasawala Magazine hongereni sana. Kwa hiyo niombe tu msio na hofu, watehama tumewaleta wawili, tuna wawili wengine na mmoja anakuja kwa watatu, lakini kuna mwingine anakuja atakuwa wanne. Kwa hiyo lazima wote msajiliwe kwa wakati ili mkafanye shughuli za kijamii kuwaletea maisha ya familia zenu. Kwa hiyo ningeomba sana muwe wavumilivu.
Kwa majina mimi naitwa Kinja Bilaini Pala, ni mchama kutoka kata ya Mchomoro, lakini pia ni mchama wa wilaya ambao tunafanya ziara ya kuzunguka kutafuta wanachama wapya katika kata zote za wilaya Namtumbo. Na leo tupo katika kata ya Lusewa. Tumefika hapa katani baada ya kutoka kata ya Magazini siku ya jana, tunaelekea kata ya Msisima. Kwa hiyo tutakuwa hapa tuna breki fupi kabla ya kuanza safari yetu ya kuelekea huko Msisima. Naam.
Na hali ya mwitikio kata Magazini hususani tawi la Sasawala, nadhani ulienda huko. Hali ya mwitikio wa wananchi imekuwaje?
Mwitikio kwa ujumla ulikuwa ni mzuri. Mwitikio ulikuwa ni mzuri kwa sababu watu walipewa elimu. Unajua hili swala mara ya kwanza kabisa watu wanakuwa hawana elimu, na ndio maana tukawa tumeona kwamba zile siku mbili ambazo tulitumia kwa kata Magazine ndio ilikuwa chanzo ndio chachu ya mafanikio haya, sababu ile siku ya kwanza mwitikio wa watu ulikuwa ni watu wengi, lakini kwa kiasi hawakuwa watu wengi kwa kivile. Lakini kwa siku ya jana mpaka inafika ile mida ya saa 2 usiku wanachama bado walikuwa wengi kwenye kituo, na hali ya kuwa kwamba tulikuwa na watema wanne siku ile nzima pale, lakini pia watema wote ambao walikuwa wanatoka vituo vingine walikuja kuongeza nguvu pale, na bado ikawa wanachama hawapungui. Kwa hiyo kwa ujumla mwitikio wa watu wanachama katika kituo cha Sasawala ulikuwa vizuri sana.
Na tunavyojua kwamba kata Magazini ya Magazini ina matawi mengine, lakini tawi ambalo limeleta mwamko mkubwa sana ni tawi la Sasawala. Una nini cha kuweza kumwambia katibu wa tawi la Sasawala kwa hali hiyo aliyoonyesha ya mwitikio wa watu wake?
Kwanza kabisa mimi nataka kuamini kwamba pale wanachama bado wapo. Maana ukiangalia tumeambia hapa kuna wafugaji wengi ambao wako shambani na tumesajili wafugaji wachache wale Wasukuma. Lakini pia wale wananchi wengine waliondoka hapa baada ya kuona foleni mpaka nakuja usiku watu bado hawajasajiliwa. Kwa hiyo jambo langu mimi ambalo nataka nimwambie katibu wa kata Magazine aangalie namna kuwafikia wale wanachama ambao wamebaki pale. Kama kuna mchama wa kata aende akamalizia watu. Lakini pia na maeneo mengine ambayo tunaamini watu bado wengi kwa idadi ya watu wa Sasawala.
Nikiripoti kutoka hapa kata ya Magazini tawi la Sasawala, mimi Festo Kilooko wa Namabengo TV.